Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha mushrikun. Thumma salatu wassalamu ala mabu'uthi rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri mayamin ba'd. Wafuatiliaji wa vipindi vyetu katika hii channel mbalimbali za YouTube, assalamu alaikum tena wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina langu mimi najulikana kama Swahibu Omar Isa, lakini almaarufu yangu ni Maalim Swahib. Na wengi wakisikia Maalim Swahib wanafikiri pengine ni maalim kwa sababu pengine kuna walimu wengi wakati wa sasa kwa ajili ya kutazama nyota za watu mbalimbali, kutazama pete za bahati pengine hivi na vile. Maalim Swahib, ndugu zangu, si hivyo. Hili jina la Maalim Swahib lilianza katika miaka ya 90. Lilianzia Maalim Swahibu ni wa kwanza katika vijana mbalimbali hapa Tanzania bara kuanza kuongea qala Allahu Taala katika television. Wakati huo katika miaka ya 90 TV ilikuwa ni DTV na CTN. Maalim Swahibu ndiye kijana mdogo kabisa wakati ule kuanza kuongea habari za Kiislamu katika vyombo vya habari hapa Tanzania. Wakati ule katika DTV na CTN, na nilikuwa mdogo sana katika miaka ya 90, niko chini ya miaka 22 hivi. Sasa naongea katika television, vipindi vya Alhamis na Ijumaa. Kwa hivyo watu wakavutiwa sana na Maalim Swahibu wakati ule, ambaye alikuwa ni Swahibu wakati ule. Sasa unajua katika TV lazima kuandika title pale chini, shekhe au ustadhi au hivi na vile. Sasa mimi kwa kweli kwa khiari yangu nikawaambia ndugu zangu katika DTV na CTN kwamba msiandike shekhe bwana. Wakatuandikeje? Wakaandika ustadhi. Sasa msiandike ustadhi. Kwa hivyo wakawa wanaandika jina, nikasema andikeni Maalim. Kwa hivyo kuanzia katika miaka ya 90 jina la Maalim ndipo lilipoanza, ikawa Maalim Swahibu, Maalim Swahibu, Maalim Swahibu, Maalim Swahibu mpaka leo sasa ni miaka na miaka chungu mzima. Kwa hivyo hii jina la Maalim Swahibu, ndugu zangu, nataka nitoe wasiwasi, msinasibishe kabisa na maalim mbalimbali ambao tunaona katika mitandao, maalim fulani kwa ajili ya pete ya bahati, maalim fulani pesa za majini, maalim fulani kutafsiri ndoto, maalim fulani. Hilo si kwangu mimi. Maalim Swahibu ilikuja maalum kabisa kwa sababu nilikuwa ni mdogo wakati ule, kijana mdogo, sina ndevu hata moja. Sasa kuitwa shekhe hapana, nikasema andikeni Maalim Swahibu. Mpaka leo sasa kuna watu hunitania wakasema, Maalim sasa ushakuwa mtu mzima, kwa nini sio shekhe sasa? Akasema hapana, hiyo shekhe acheni hivi hivi na mimi nitakuwa maalim hivi hivi hivyo. Kwa hivyo hili nimezungumza kukutoeni wasiwasi. Lakini Maalim Swahibu huyu mnamuona katika mitandao hii ndiye kijana wa kwanza, na nasema wazi katika mitandao hii ndiye mtu wa kwanza Mtanzania bara wa mwanzo kukaa katika television na wageni mbalimbali wa Kiarabu kutoka nchi za mbali kuanza kutafsiri posti za tafsiri zile za qala Allah Taala, Mtume na Mungu anasema, wa kwanza ni mimi. Nimefanya kazi hii kwa miaka na miaka, wageni kutoka Iran, kutoka Masri, kutoka Saudia, kutoka Yamani, ni mimi nikiwakabisha katika television, na mtafsiri wa kwanza posti alikuwa ni Swahibu mnamuona. Maalim Swahibu ni mtu ambaye amefanya kazi katika misikiti mbalimbali, kuwa khatibu wa Ijumaa mbalimbali. Hiyo ni miaka na miaka mpaka leo anafanya kazi. Kwa hivyo huyo ndiye anasema na nyinyi katika kipindi kama hiki. Lakini kama haitoshi, Maalim Swahibu ni yule ambaye katika mambo haya ya kidini amefanya kazi kupeleka mahujaji katika taasisi mbalimbali, kupeleka mahujaji Maka katika haji, kufanya kazi. Amefanya kazi moja taasisi na mufti wa Tanzania Sheikh Bakar Zubeir bin Ali wakati wa mufti, tumefanya kazi pamoja. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linafahamika hivyo. Kwa hivyo naposema Maalim Swahibu, ndugu zangu, wasiwasi msio naye kwamba huyu ni mganga, hapana. Anasema huyu ni shekhe katika mashekhe mbalimbali wa Kiislamu. Miongoni nakumbuka katika miongoni za safari zangu za kwenda nje ya nchi, nilikuwa na mufti Sheikh Bakar Zubeir bin Ali wakati huo. Nafikia kuna wakati nilikuwa naye, sikumbuki vizuri ni Saudia ya kwa maana ya Maka au ni Madina. Basi mufti Sheikh Bakar Zubeir bin Ali, na yuko hai, maneno haya mwenye kumwona mwambie maneno haya, alifikia mahala pa kuniambia mufti Sheikh Bakar Zubeir bin Ali, shekhe wetu huyu maarufu, akasema, Maalim Swahibu, katika Kiarabu kwa kweli nimekupa passport, nimekupa shahada. Alisema nimekuvulia kofia, lugha alisema hii shekhe wangu. Kwa hivyo kwamba huyu ni mtu ambaye msio na wasiwasi katika mambo kama haya. Lakini yote kwa yote, sasa katika kipindi hiki si mawaidha, hatusemi mawaidha hapa, hapana, tutazungumzia hapa sasa ni mambo ya tiba mbalimbali, yale mawaidha ya qala Allahu Taala, yale tumekwisha kufanya kwa muda mrefu. Hata katika miaka ya nyuma hapa alikuja naibu mufti wa Azhar Sharif.
Hapa Tanzania alikuja katika miaka nyuma, naibu mufti wa Azhar Sharif, jina lake Ali Abdul Baqi. Ubalozi wa Misri ulimtafuta Maalim Swahibu, nikafanya naye kipindi katika television hapa mbalimbali hapa Tanzania. Alikuja hapa naibu al-Azhar Sharif kutoka Masri, jina lake Sheikh al-Kabir Ali Abdul Baqi. Ubalozi wa Misri ukanitafuta hapa, sababu mimi nifanya vipindi katika television, nikafanya vipindi katika television na Sheikh huyo naibu al-Azhar kutoka Sharif, kutoka naibu Sheikh kutoka Azhar Sharif. Miongoni mwa mazungumzo yale ambayo tulizungumza na Sheikh yule Ali Abdul Baqi, aliniuliza swali moja, nakumbuka, bwana wewe hapa Tanzania unafanya kazi gani wewe? Una wadhifa gani katika usheikh hapa? Nikaambia mimi kwa lugha ya Kimisri kwamba la sheikh wala muadhin. Mimi hapo unaponiona mimi si shekhe, si muadhini wa msikiti, si chochote. Akasema Sheikh Ali Abdul Baqi, khasira Tanzania, kama Tanzania imepata hasara. Ali Abdul Baqi anasema maneno haya, Ali Abdul Baqi, kwamba khasira Tanzania, Tanzania imepata hasara. Kama wewe huna chochote, kama mimi la muadhin wala sheikh, si muadhini wa msikiti, chochote. Sheikh akasema khasira Tanzania, khasira Tanzania imepata hasara. Kwa hivyo huyu ndiye Maalim Swahibu ambaye mnamuona katika mitandao kama hii. Lakini leo sasa tuzungumzie tiba mbalimbali za maradhi mbalimbali. Nimezungumza hapa kutoeni wasiwasi, kwa sababu pengine mganga huyu nataka nikutoeni wasiwasi kwamba wapi nikupitia mpaka kufikia hapa. Maalim Swahibu huyu, ndugu zangu, katika mitandao hii mnamuona leo, kwa idhini Allah amekuwa na maarifa makubwa katika tiba mbalimbali. Maarifa makubwa sana Maalim Swahibu kapata. Na maarifa alianzia wapi? Maalim Swahibu alipata safari ya kwenda Yemen mwaka 2007 katika ziara mbalimbali. Kwenda kule Yemen, mwenyeji wangu kule Sheikh Suleiman aliponipokea akinipa chakula cha ikram na kula chakula kule Yemen. Sheikh Suleimani anaona, mbona Maalim Swahibu unakula chakula, mara sikuoni ule uchangamfu wa Tanzania, sikuoni hapa Yemen. Nikamwambia Sheikh, mimi nakula chakula hiki kwa aibu na fedheha, kwa sababu kwetu siwezi kula hivi kwa sababu na vidonda vya tumbo vya muda mrefu. Sheikh Suleimani akasema, umekuja Yemen hapa, wewe na Waafrika wenzako mtapata zawadi ya dawa vidonda vya tumbo 2007 hiyo. Basi ndugu zangu, nimetoka kule Yemen. Kumbukumbu yangu inanikumbusha safari ile nilikwenda, wiki ile alikufa hapa kwetu mwanasiasa maarufu Amina Chifupa, ndio kumbukumbu yangu mimi. Lakini wiki ile ile ni wiki ile ile ya Amina Chifupa alipofariki, ndio nikasafiri. Sasa Sheikh Suleiman anasema umekuja hapa utapata dawa ya vidonda vya tumbo ambayo kwako ni zawadi na Waafrika wenzako. Ndio nikatoka Yemen, akanifundisha ile formula, nikarudi hapa Tanzania na formula ile, na alhamdulillah rabbil alamin, nikaanza kujitibia mimi mwenyewe. Kwa kweli nikapata manufaa makubwa sana. Na wakati huo sasa nikapata imamu wa msikiti pale Ilala Boma, pale Ilala Boma pale soko kumjua pale Dar es Salaam, pale Ilala Boma kuna msikiti unaitwa Masjid Dawid. Wenyewe wamiliki wake ni Kalkaseni Badrai, karibu na SCF jengo refu, kuna msikiti pale chini wa ghorofa. Nilikuwa imamu wa msikiti ule. Baadaye nikaanza kuwatibia watu pale katika msikiti ule vidonda vya tumbo, watu wengi sana, wengi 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 wengi. Shekhe mimi sifungi, shekhe na mimi sifungi, shekhe na mimi sifungi, shekhe na mimi sifungi. Nikaanza kuwatibia watu kwa vidonda vya tumbo. Baadaye nikaona hili itakuwa tabu. Sasa watu wana tatizo vidonda vya tumbo, nikaenda pale BAKWATA makao makuu. Wakati ule Sheikh Mufti alikuwa Mufti Sheikh Shabani bin Simba almarhumu kwa marehemu. Nikamwambia Sheikh, nimekuja kwako, kuja hapa kwako BAKWATA, nimekuja kuambia Sheikh, mimi nayo dawa ya vidonda vya tumbo, maradhi haya watu wengi wanasumbuka. Sheikh marehemu akasema, gonjwa hili sahib linamsumbua mke wangu, mama yenu mdogo, linamsumbua sana sana. Nikamwambia Sheikh, dawa ipo, dawa iko wapi? Nikamwambia sikuja. Sasa unakuja kuniambia maneno matupu bwana. Mimi mke wangu anahangaika na maradhi haya. Basi Sheikh, ipo siku nitakuletea. Nakumbuka kesho yake alfajiri mapema sana akaja nyumbani kwangu pale BAKWATA. Kuna mtu muulizeni mpaka leo yuko anaitwa Muhidini Machelenga. Muulizeni, hajafa. Muhidini Machelenga Alhaji, muulizeni maneno haya. Yuko pale BAKWATA, mtu mnene kama mimi hivi, au ananipita mimi kwa unene wake. Anaitwa Alhaji Muhidini Machelenga. Alitumwa na Sheikh Shaban bin Simba bin Sheikh Shaban Simba, mufti wa zamani wakati huo, akasema Sheikh amenituma bwana, anasema maneno yale, kaenda kusema nyumbani kwake kuhusu habari vidonda vya tumbo, hakulala, kasukuma na mke bwana, kama tafute dawa hiyo, Sheikh kanituma alfajiri. Sheikh kisha kaleta Muhidini Machelenga shilingi 10,000, kwamba 10,000 hii bwana, Sheikh amesema dawa haiendi bure. Nikampa dawa Muhidini Machelenga, alhamdulillah, ndugu yangu yule akapelekwa kwa Mufti Sheikh Simba wakati ule. Mufti siku 5 6 akanipigia simu akasema, oh bwana, alhamdulillah, mama yenu nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Sasa nakuagiza dawa hii peleke nchi nzima. Nikamwambia mufti, mimi si mganga. Mimi si mganga. Asema gonjwa hili linasumbua watu wengi bwana, linasumbua watu wengi. Tembeza dawa hii. Kama mufti, muda huu sina mimi. Hapana, tembeza bwana, watu dhima hii Mungu amekuchagua dhima. Sasa nakuchagulia mikoa. Nenda Shinyanga, uende Tabora, uende Mwanza, maradhi haya ni mengi, na ukienda huko nitaje mimi. Kama mufti umenipa mtihani mzito sana. Na kwa kweli kwa mara ya kwanza mimi nasafiri kwenda Mwanza, Sheikh. Kwa safika mikoa hiyo. Nikaenda na alhamdulillah nikapokewa na watu kama jamani kadha, kile nilikokuwa nikapokelewa. Kwa hivyo dawa ilikubalika sana, ilikubalika sana, ilikubalika sana. Na historia ya dawa hizi ni ndefu sana. Mwisho nilikuja hapa Dar es Salaam sasa, watu washajenga imani kwamba Maalim Swahibu tumepona vidonda vya tumbo, lakini huna dawa ya sukari wewe, huna dawa ya figo, huna dawa ya moyo, la ilaha illallah, sijui chochote. Sijui chochote, si chochote. Lakini tumeanza kutafuta kidogo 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 mpaka leo tunaposema Maalim Swahibu sasa si yule wakati ule. Maalim Swahibu wa leo ni Maalim Swahibu ambaye yuko katika tiba ya hali ya juu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kabisa. Tunaweza tukasema magonjwa mengi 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 sasa yametibika, kuanzia kisukari, kuanzia pressure, UTI, maradhi madogo madogo hayo, tunasema kansa kwa jumla yake yote, iwe kansa katika matiti, iwe kansa katika kizazi, kansa katika koo, kansa katika damu, iwe ni tezi dume waliovalisha mipira, haya tumekwisha maliza. Iwe ni figo, iwe ni moyo, iwe ni homa ya ini, haya tumekwisha maliza. Iwe ni mavimbe katika matumbo ya kina mama, haya tumekwisha maliza. Tukaenda mbali zaidi mpaka katika kutafuta suluhisho la damu salama. Nafikiri naeleweka hilo. Tumehangaika vya kutosha miaka na miaka sasa kuja kuangukia katika kuwanusuru watu wenye damu ambayo si salama, namna gani watumie dawa kwa Maalim Swahibu na damu zao ziwe salama, kwa maana wenye kuolewa waolewe, wenye kuoa wakitaka kuoa waoe, wenye kutaka kuzaa wazae. Wakina mama wasitoe ujauzito kwa sababu kwamba wana jini mahaba, kwa sababu kuna watu wana matatizo katika damu zao. Sasa wanaolewa na wanaume na wanaume wale walioa pengine hawakufanya check up kabla ya ndoa. Sasa ndoa zinataka kujibu, ujauzito umeingia. Leo mwanamama anakwenda hospitali, ujauzito unatolewa, kisha anaambiwa jini mahaba imetoa mimba. Kumbe hakuna jini mahaba yote ile. Jini mahaba ni sababu ana maradhi, anajua kwamba hii mimba ikishakuwa kubwa kuna habari za clinic, na clinic mnakwenda mke na mume kwenda kutazama. Sasa tukienda kule na mume wangu hali itakuwaje? Si itakuja kugundulika. Sasa mwanamke anaona njia nyepesi ni kutoa ujauzito, kisha jini mahaba apewe zigo bovu kwamba yeye ndiye ametafuna mimba au ameficha mimba au karibu mimba, kumbe kihalisia si jini mahaba. Watu wameshindwa kuzaa sababu wanaogopa kwenda kubainika katika kliniki. Nakumbuka kisa kimoja cha dada mmoja hapa kwetu Dar es Salaam, na alhamdulillah familia yake familia tajiri. Nikitaja hapa katika kamera hii watu sasa kwa sababu ni mtu maarufu sana hapa. Yule binti aliletwa hapa kwangu na mamake mdogo. Mamake mdogo akasema, Maalim Swahibu, hebu msomee dua huyu binti yetu. Tunamuonaje Maalim Swahibu? Ana kasoro gani huyu binti? Binti mzuri mashallah, unamuona. Mama anasema binti mzuri, unapomuona binti huyu, mtoto wa marehemu dada yangu, binti mzuri kama hivi. Lakini Maalim Swahibu hatuoni barua, hatuoni salamu. Maalim Swahibu ana nini huyu? Kama mama sipigi ramli. Ramli sijui, hata acha ule haramu wenyewe, hata kujua sijui, sifahamu. Maana bora ingekuwa haramu naijua. Kujua kwenyewe sifahamu kabisa. Sasa tunasema Maalim Swahibu, sisi tufanyeje? Binti huyu ana miaka anatafuta 30, Maalim Swahibu chuo kishamaliza, ana kasoro gani huyu? Mbona haolewi? Nikamwambia mama, tuombe Mwenyezi Mungu aweza akatusaidia na binti akapata mume wa kumsitiri. Lakini tahamaki yule mama sasa, yule mama kisa cha kweli, yule mama simu yake ikaita. Ile simu akatoka nje akatuacha ndani mimi na yule binti. Yule mama kwa kuongea na simu, yule binti akaniuliza, Maalim Swahibu, mimi na kasoro gani katika maumbile? Kisha akasimama sasa, akageuka sasa, unaona mimi na shibe yangu tunaiona na kasoro gani? Kama kwa kweli binti labda tabia, lakini kwa umbile na rangi yako hapana. Hapana. Sasa Maalim Swahibu, nakuibia siri moja. Mimi sio kama sitaki kuolewa Maalim Swahibu. Hata nikitaka leo wachumba hata 100 wanafika. Waarabu wapo, Waswahili wapo, matajiri wenye pesa wanataka kunioa mimi. Maalim Swahibu, damu yangu si salama. Sasa nikisema Maalim Swahibu, nikisema baba yangu ana pressure atakufa. Baba yangu ananipenda sana Maalim Swahibu. Nikisema tu kwamba baba ana tatizo hili, baba atakufa, baba yangu anavyomjua mimi. Na hawa wote hawajui kwa Maalim Swahibu ni siri yangu mwenyewe.
Ndio maana nawaambia bado sipati, lakini Maalim Swahibu hapana. Wachumba nao wengi wengi hawana hesabu. Hata leo nataka kuolewa. Kwa kweli ndugu zangu nililia machozi kwa habari hiyo ile binti. Akasema kama huamini nitakuonesha, kwa sababu mama ataingia ndani ningekuonesha hata kadi yangu ya hospitali. Lakini mimi sasa Maalim Swahibu ninapokueleza situmie ARV za hospitali hizi. Kuna mahala na kwenda katika kituo fulani tunapata dawa za pesa. Kuna dawa tunanunua pesa, mimi natumia dawa kwa pesa kwa mwezi 600,000 nanunua dawa. Sababu yangu ana pesa na mimi nasimamia miradi yake. Kwa hivyo natumia mimi kwa mwezi shilingi 600,000. Situmii dawa hizi ARV za hospitalini, hapana. Kuna mahala tunakwenda kununua dawa kwa pesa. Ndizo natumia. Kwa hivyo naona hivi nilivyo, lakini ustadhi naumwa. Ndugu zangu, nasema katika kipindi hiki cha mitandao hii, kwa kweli nilipata huzuni sana. Nikamwambia sasa inshallah tuombe Mwenyezi Mungu. Sasa kwa sababu mimi nitaka tibiwe, lakini hata nikitibiwa hawa mama zangu wasijue, wakijua tu watakufa. Nikamtajia gharama yule binti, pesa, akasema ngoja nitoke kwanza, nitakurudishia kwenye simu, dawa nitaifuata, nishapajua hapa. Ndugu zangu, yule binti tumempa dawa hivi sasa na watoto wawili. Ile ndoa aishatibiwa, amekwisha pona, ana watoto wawili na ni rafiki yangu sana. Kwa hivyo imekuwa kama rafiki yangu sana. Hii ni kuonesha kwamba maradhi haya kwa Maalim Swahibu yanatibika, na huyu ni mmoja katika mamia. Yanaposema dawa ya damu salama, mpaka sasa hivi ni shekhe wa Kiislamu. Nimezungumza pale mwanzo, sikusema kwa maana fahari, nimezungumza kwa lengo la kutoeni wasiwasi kwamba huyu anayesema ni nani. Hata watu wengine hawajui Maalim Swahibu ni nani. Unajua, wameweza kumuona leo. Wameweza kumuona leo Maalim Swahibu ni wa zamani. Sasa nimesema yale mwanzo, sikuwa na lengo la kujipandisha, nilikuwa na lengo la kutoeni wasiwasi kwamba huyu anayesema ni nani? Ni mganga wa kienyeji au ni shekhe kasoma kweli? Nakwambia nimefanya kazi za dini mahala kwingi, nimefanya kazi katika taasisi za kimataifa, balozi mbalimbali, nimefanya kazi mimi hapa, nimesafiri katika nchi mbalimbali, katika mambo mbalimbali, lakini hazizungumziki, nchi chungu mzima. Afrika Magharibi kusema kuna nchi karibuni 10, Ivory Coast, Ghana, Nigeria, Mali, Senegal. Kwa sababu kimwambia anasema kama anasema Kariakoo kwa mambo haya haya. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye ninaposema sina lengo baya la kujipandisha, na lengo la kukutoeni wasiwasi kwamba huyu ni shekhe kweli, amesoma kweli. Hapana, nimesoma kiasi kidogo. Unajua unapofanya kazi katika taasisi kama balozi ya Misri, unafanya kazi kutafsiri magazeti madogo. Yaani uchukue gazeti la Nipashe, balozi wa Misri, ukae na mwambato wa balozi mtafsirie maneno madogo haya. Hivi ni wasiwasi wa lugha ya Kiarabu kwa Mwalimu Swahibu. Kwa hivyo hii nazungumza kwa kutoeni wasiwasi kwamba huyu nimepita kwingi, nimepita kwingi kwingi kwingi. Unaposema dawa ipo, dawa kweli ipo. Kwa hivyo dawa tatizo vidonda vya tumbo kwa Mwalimu Swahibu hatuna wasiwasi. Kisukari hatuna wasiwasi. Presha hatuna wasiwasi. Kansa hatuna wasiwasi. Figo, moyo hatuna wasiwasi. Tezi dume hatuna wasiwasi. Uvimbe hatuna wasiwasi. Na baba lao hili sasa la hali damu salama kwa binadamu, hili hatuna wasiwasi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo alhamdulillah nimetafuta vya kutosha, nimetafuta vya kutosha, nimetafuta vya kutosha sana. Watu wengi wanauliza, Maalim Swahibu, hizi dawa, kwa mfano dawa ya damu salama umepata wapi? Dawa ya damu, watu wengi wanasema wazungu wameshindwa maradhi haya, Maalim Swahibu wameshindwa maradhi haya, wamesema dawa, unapata wapi dawa hizi? Na wakati tunasema kwamba siwezi kusema katika mitandao ya kijamii, lakini maradhi haya yana siri kubwa sana. Maradhi haya yana siri kubwa sana. Kuyajibia kwamba siwezi kuyajibia kama serikali, lakini kusema watu wameshindwa, hapana, watu kuna siri kubwa katika maradhi haya. Lakini kutafuta dawa hizi, ndugu zangu, nimekwenda sehemu mbalimbali. Nakumbuka mwaka juzi kabla ya corona nimekwenda Benin, Porto Novo kukutana Ali Tijani Diallo. Dawa hizi tu hivi parefu, kutoka hapa uende Ethiopia, Ethiopia upande ndege uende Kinshasa, Kinshasa upande ndege ni Porto Novo, parefu. Yote ni katika kutafuta dawa hizi, na alhamdulillah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tumefika pazuri sana. Kwa hivyo naposema dawa zipo na tuna shawahidi mbalimbali za watu ambao zaidi ya 141 ambao walikuwa positive na leo negative. Sasa mara nyingi unazungumza, mnangoja pengine swahibu akishakufa ndio mtasema yule baba yule shekhe mbona alikuwa kweli, mnangoja jambo hilo. Lakini nasema nikiwa hai dawa hizo zipo na watu wamepona maradhi hayo wengi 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 wengi. Bahati mbaya kwamba watazamaji wetu katika mitandao hii, namna ya kutumia dawa hizi, watu wengi wanakuja kwetu wana mchafuko wa damu. Akishakuja kwetu mchafuko wa damu, Unaambia dawa hii utatumia kwa muda fulani, na sisi tunasema kwamba kiwango chetu sisi cha chini ni miezi 3. Kwanza dawa mtu atumie kwa miezi 3. Lakini katika miezi 3 kuna condition zile ashurutu ambazo mtu atakaishi nazo. Wengi wanashindwa kwa sababu wengi wanakuja kwetu kutibiwa maradhi haya ni watu ambao wanaishi na watu wengine, au wana kina mama amepangiwa chumba na mtu mwingine. Sasa mtu amekupangia chumba, halafu yule mtu anakuja kukutembelea kwa wiki mara moja mara mbili, utamwambiaje? Kwa hivyo watu wengi wanashindwa kutumia dawa kwa sababu hiyo, sababu dawa inataka usitumie tendo la ndoa ambalo si salama. Sasa leo mtu ameshakupangia chumba, anakulipia kodi ya mwaka mzima, na leo mna miezi 3 4 katika mahusiano yenu, halafu anakuja Jumapili au Jumamosi kukuzungukia tu mara moja. Fika pale anambia, sasa umekuja Bwana Ali, tumia zana fulani. Imekuwaje tena? Anashangaa kwa sababu ni mtu ambaye unaye sasa mwaka mzima. Leo unaambia kuna nini, utamjibu nini? Na bahati mbaya yule mtu alivyokuona ni tofauti na miezi 3 ya nyuma. Yaani mtu anabadilika. Mtu ambaye pengine shepu yake imepotea inarejea shepu yake na anakuwa mzuri kuliko mwanzo. Rangi yake inarudi, anapendeza kidhati. Sasa mtu unamwambia nini? Mtu ambaye amekuja leo kakuona amependeza mashallah, utamwambia nini? Kwa kina mama wengi hapa wanafeli, wanaanguka. Lakini pengine wengine katika ndoa kabisa. Mwingine mke wa ndoa ameolewa katika ndoa. Sasa mahali sababu nimekuja mimi nimeolewa mke wa pili, mimi mke wa pili, lakini nakueleza kidhati mimi si salama. Si salama sasa nimeolewa bali nimeolewa tu, lakini damu yangu si salama. Namuuliza, huyo mumeo aliyokuoa mlipima? Hatukupima. Hatukupima, niliomba Mungu kweli hatukupima. Sasa tufanyeje? Nataka dawa. Sasa wewe unataka dawa. Dawa utatumiaje wewe? Wewe ni mke wa mtu umeolewa. Utapewa zamu kuja kulala kesho kesho kutwa, akija yule bwana ndani utamwambiaje? Mwanamke ananyang'ata, hana la jibu. Hatumwambia haya upande wa kwanza. Upande wa pili, pengine huyo mumeo naye pia si salama. Pengine unachohofia wewe kwamba mume wangu labda nitamwambia haya, pengine huyo unayemhofia naye pia si salama, itakuwaje? Kwa unaweza kutumia dawa wewe pia yule naye pia si salama. Kwa tuna changamoto sana katika dawa hizi, lakini wale ambao wamekuja kidhati, mke na mume wakashikana mikono, tukaja tukakaa nao kidhati, Mungu ametusitiri kidhati, kidhati Mungu ametusitiri. Kwa hivyo dawa hizo ndugu zangu, nimekuzungumza mwanzo kwamba mimi ni shekhe, kukutoeni wasiwasi. Msikasema ndo wale wale, na nikataja nilikopitia. Maka si shekhe, mashekhe ni wengi, maana kila mtu anavaa kanzu nzuri alikuwa ni shekhe. Mwalimu Sababu hana kanzu nzuri lakini shekhe hivyo. Baki hapa kwetu Tanzania kuna desturi, mtu ana koti nzuri anakuwa shekhe sababu ana koti nzuri, ana kanzu nzuri. Shekhe Mwalimu Swahibu si shekhe wa koti wala wa kanzu, ni shekhe anayepita chuoni. Mwalimu Swahibu ndugu zangu si shekhe wa kanzu nzuri wala koti nzuri. Mwalimu Swahibu ni shekhe aliyepita chuoni, ndio nikakutajieni sehemu mbalimbali nilikopita. Kwa hivyo naposema kwamba dawa zipo, kweli dawa zipo na nimezitafuta, wanavyosema laila wa nahara, usiku na mchana, shariki gharibi, mashariki magharibi, kutafuta dawa ambazo zipo, na leo nasema na nanyi katika mitandao hivi. Kwa hivyo ukiona sura hii ndugu zangu nazungumza, toeni wasiwasi. Cha msingi niulizeni tu kwamba dawa unatumia kwa namna gani, kwa muda gani? Je, unapokea mgonjwa ambaye yuko katika hali gani? Hilo niulizeni. Lakini wasiwasi kama wasiwasi, wa mataufiki ila billah, tumwachie Mwenyezi Mungu. Maana kitu ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Mtume sasa katika hadithi, tadau ya ibadallah, enyi waja wa Mungu, mkipata maradhi msiogope, msikate tamaa, tadau, tafuteni tiba, fa inna Allah, kwani Mungu aliyekumbeni, lam yanzili daa, hakuleta maradhi katika ulimwengu, ila wanzili dawa, usiku maradhi hayo itakuwa na tiba au pozo lake. Sasa hii ni hadithi na mutafaqu alayhi, hadithi sahihi, haina wasiwasi. Kwa hivyo wewe Muislamu mwenye imani kama ya Maalim Sahib, usiwe na wasiwasi katika maneno kama haya. Tiba zipo, na kusema tiba zipo, si watu wote wanao dawa hizo, hapana. Kuna baadhi ya dawa nzito zinapatikana kwa watu wachache. Sasa katika wachache hao, Maalim Sahib Allah amemjalia kuwa na baadhi ya dawa za tiba ya maradhi magumu kabisa ambayo yanahangaisha watu. Leo tunapata wasiwasi kwa Maalim Sahib hapa. Maalim Sahib, nilishakwenda Lilongwe Blantyre huko, nikatoa mhadhara katika misikiti kule. Ukifika pale Lilongwe kuna msikiti wa msikiti wa Masjid City Center. Mtu afika Lilongwe atakubali mimi. Ukifika pale karibu na jengo la bunge la Lilongwe, karibu na benki kuu ya Lilongwe, kuna msikiti wa City Center. Kama hapo kwa mfano hapa Dar es Salaam ni kama vile Masjid Maamur. Kwa mfano hapa Dar es Salaam kama vile Masjid Maamur. Nikatoa hotuba pale msikiti wa Lilongwe. Wa Lilongwe wanazunguka sema bana, tukupe nyumba ukae hapa Lilongwe. Mawaidha, hotuba bora kabisa kabisa. Na hotuba ilikuwa ngumu sana, kwa sababu hotuba wanasema kwanza mwanzo aliniambia Utatoa hutuba katika lugha ya Kiswahili, kwa sababu hapa kuna Waswahili wengi wanasoma vyuo vikuu hapa, hapa watatafsiri. Na kwenda pale msikitini tunasema tunataka useme Kiarabu halafu tutatafsiri kwa chicheo chetu. Subhanallah. Sasa alitoa hutuba msikitini, asalamu alaykum wabarakatuh, mlibaje, mlibaje, mlibaje. Ikawa hutuba ngumu sana kwangu kuzungumza, kwa sababu hufunguki. Unaposema salamu alaykum qala Rasulullah, unasimama, mtume amesema kwa lugha chao. Lakini hutuba nilisoma pale msikitini Lilongwe ikafanya sasa, hapana, uje Blantyre nako nikapasia sabishati, uje Mzuzu, na kanapigiwa si bwana, huyo bwana aje Blantyre, aje Mzuzu, hutuba bora kabisa. Sasa bwana uje hapa kwetu bwana, hapa bwana tukupe nyumba ukae hapa, nyumba hii utakupa ukae wewe hapa. Sasa kule Tanzania kule hata kuadhini hawanipi nafasi ya kuadhini. Lakini Lilongwe asema uje hapa tukupe nyumba ukae hapa. Sema hapana. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba huyu ni mtu ambaye nimepita kwingi. Kwa hivyo ndugu zangu, nazungumza kwa kutoeni wasiwasi kwamba mimi ni shekhe kidogo, si sana, kidogo sana. Maneno ya Mungu kidogo nimepitia. Kwa naposema dawa fulani ipo, ridhikeni kwamba dawa kweli zipo, kinachoponyesha sasa baki Mwenyezi Mungu. Qur'an ikisoma semaje? Wa idha maridtu fa huwa yashfi. Napougua mponyeshaji wangu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dawa kama dawa tunazo, mponyeshaji sasa tumwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dawa ya kisukari, dawa ya pressure, pumu, UTI hivi, via vya uzazi katika PID, mavimbe haya, figo, moyo, ini, saratani katika maziwa, saratani katika kizazi, lazima msichome mionzo ya kina mama wala msikate maziwa. Dawa tunazo zinaponesha maziwa vizuri, kizazi, saratani ya kizazi inapona vizuri kabisa, kansa ya koo inapona vizuri kabisa, tezi dume inapona vizuri kabisa, msiogope. Na hili kubwa la baba lao la mchafuko wa damu, njoni kwa Mwalimu Swahibu, mtakuja mtibiwe na mtapona, mtaungana na wale ambao walikata tamaa sasa hivi wako sawa sawa, wamekushapona. Na pengine unaweza kuwa unataka sasa kwamba utampataje Mwalimu Swahibu? Pale Mwalimu Swahibu pengine unataka kuuliza zaidi, maelezo mengi zaidi. Mwalimu Swahibu ana namba chungu mzima ambazo zinafanya kazi. Lakini leo nitataja namba kama 3 4 hivi ambazo unaweza kuzitumia namba hizo, na mara nyingi sio kwa kubipu, kwa sababu mimi nabipiwa na watu wengi. Sasa unaweza kusema unabipu, na mimi na shida, ndugu zangu mbalimbali wana shida, sasa napiga simu kumbe ni mtu anataka kuuliza tu jambo. Hebu jaribu kupiga hapa namba hizo. Lakini pia tusitume sana message, kwa sababu SMS zinakuwa nyingi, wakati mwingine inakuwa taabu kuweza kuzijibu zote. Namba yangu ambayo natumia sana kama ya mkononi mwangu kabisa, mara kwa mara ninayo namba ya Vodacom, na hii iko kwenye WhatsApp kabisa. Hii namba ya Vodacom iko kwenye WhatsApp. Namba yangu ya Vodacom ni 0754. Narudia 0754 495 305. Narudia 0754 495 305. Hii namba iko kwenye WhatsApp. Lakini namba ya Airtel ni 0688 04 3322. Namba ya Tigo ni 0715 775 785. Namba ya Zantel ni 0778. Narudia 0778 18 58 18. Napatikana mimi Dar es Salaam pale Mabibo mwisho, fika pale Mabibo mwisho utaona kuna sheli ya Welcome. Nyuma ya sheli ya Welcome kuna bwawa la maji machafu. Nyuma ya sheli ya Welcome kuna bwawa la maji machafu. Yale mabwawa yako saba. Sisi ni katika lile bwawa la mwanzo kutoka barabara ya lami. Lile bwawa la mwanzo kabisa, la kwanza, ile bwawa la mwanzo, fika pale katika bwawa la mwanzo tu utaona kuna bodaboda wengi karibu na bwawa, waulize kwamba tuelekezeni kwa Maalim Swahibu. Kama unakuja kwa miguu hakuna haja ya kupanda bodaboda, ni karibu sana. Kama kwa miguu hakuna haja ya kupanda bodaboda, ni karibu sana. Bwawa la kwanza la maji machafu, uliza kwa Maalim Swahibu, watakuelekeza mahala ambapo kuna nyumba ina ghorofa moja bati la kijani, hapo kwa Maalim Swahibu. Nyumba ina ghorofa moja bati la kijani, hapo kwa Maalim Swahibu. Kama unakuja na usafiri wako utakuelekeza, inabidi uingilie pale NIT, chuo cha usafirishaji NIT. Unafika pale NIT, ukipiga simu utakuelekeza mpaka kwetu. Kama una gari unafika pale chuo cha usafirishaji NIT, ukifika pale ukipiga simu tunakuelekeza, unakuja na gari yako mpaka getini kwetu pasina tabu yoyote. Karibuni sana.